Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. E bana, tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Tuko Uhuru Stadium ambapo hapa ndo itafanyika Fiesta Levels Baby mwaka 2019. You already know. Kama unavyoona nyuma yangu hapa ndo stage ambayo wasanii kibao wataenda kuperform siku ya tarehe 8 mwezi wa 12 2019. Listi ni ndefu sana, wasanii kibao wataweza kupata nafasi ya kuperform hapa. Harmonize, Alikiba, Sholo Mwamba ni watu ambao watapata nafasi ya kuperform hapa. Niko hapa kukupa update za kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. As you can see, stage hii hapa hii. Bonge moja la stage. Tumekuwa tukiona majukwaa ya Tigo Fiesta, tumekuwa tukiyashuhudia yakiwa tofauti tofauti kila mkoa ambao wanakuwa wanaenda, stage zinabadilika. This time around hii ndio stage ambayo Tigo Fiesta 2019 Levels Baby kwa Dar es Salaam, ambapo wasanii wataenda kupanda. Nitaenda kupiga story na watu ambao wanahusika katika utengenezaji wa jukwaa hili hapa, au sio? Twenzetu. Yes, but as I told you, nitaenda kupiga story na watu ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine katika utengenezaji wa jukwaa hili hapa kubwa kabisa la Tigo Fiesta 2019 ambalo kilele chake ni tarehe 8 mwezi wa 12 2019, au sio? Eh bana, inakuwaje?
Poa tu, niko fresh.
Uko fresh kabisa. Wewe wanakuita nani?
Aenda Shabani au Kilaka.
Okay, wewe unahusika na kitu gani katika utengenezaji wa jukwaa hili hapa?
Nahusika na mambo ya saundi.
Okay, saundi iko vipi? Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia katika matamasha tofauti tofauti, nakuta sauti inakuwa muda mwingine inakata, mara mic zinakuwa hazifanyi kazi vizuri. Nyinyi mmejipanga vipi?
Tumejipanga vizuri tena kwa noma noma.
Okay.
Iko hivi kwamba tutafanya vitu tofauti na ambavyo vinavyofanyikaga.
Ehe. Hii ni mara yako ya ngapi kufanya kazi na Clouds Media katika utengenezaji wa sound?
Kwa sababu ni zaidi ya miaka 7.
Uko nao.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unaki experience katika tamasha kama hili hapa la Tigo Fiesta?
Yaani waje kushangweka tu. Wafurahie kwa kila kitu ambacho kitakuwepo kwa sababu ni ulinzi na kila kitu kimeandaliwa.
Utofauti gani ambao wewe unauona wa Tigo Fiesta na matamasha mengine?
Kwa upande wa stage ni kubwa na upande wa saundi pia umeongezeka. Kwa hiyo kuna vitu vingi na vigeni tofauti.
Kwa hiyo unawaahidi kwamba Watanzania ambao watajitokeza hapa tarehe 8, swala la sauti yani hakuna shida kabisa. Unajua wewe ndio tutakaye kuja kukufuata ujue.
Ya, hakuna kitakachoshindikana kwa sababu kama unavyoona kuanzia juu mpaka chini, mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo vyovyote vile unavyoona vinawezekana, na tunamalizia tu finishing za mwisho kwa ajili ya mambo kwenda sawa.
Okay. Hawa ndio washikaji zako ambao unafanya nao.
Hawa ndio washikaji zangu nipo nao.
Eh bana, inakuaje?
Poa, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Wewe unahusika na nini?
Mimi niko kwenye mambo ya sound.
Sound pia.
Ndio.
Jamaa ametuhakikishia kwamba sound itakuwa fresh. Wewe pia unatuhakikishia vipi kwamba watu wakija hapa hawatakuwa na ile kwamba bana subiri kwanza mic inazingua huko?
Ah, hapa yani itakuwa noma.
Noma kabisa. Eh bana, tuambie kwamba Tigo Fiesta 2019 Levels baby.
Eh.
Tuambie tu hivyo.
Tigo 2019 level baby.
Au sio? Umetisha mzee. Okay, as I told you kwamba nitaenda kupiga story na watu ambao wanahusika na utengenezaji wa jukwaa hili hapa kubwa kabisa la Tigo Fiesta 2019 kwa Dar es Salaam. Inakuwaje bro?
Safi, mambo wewe?
Uko fresh?
Niko fresh.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sufiani.
Okay, Sufiani, wewe unahusika na nini hasa kwenye hii stage hapa?
Mimi kwenye hii stage ni engineer mkuu.
Okay. Kwa hiyo bila wewe bwana hapa mambo hayaendi.
Hayaendi kabisa.
Okay. Ni kiasi gani ambacho kimetumika kwa ajili ya kutengeneza hii stage? Najua bado haijakamilika, lakini mpaka sasa hivi ni kama kiasi gani hivi?
Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu tuna siku mbili.
Okay.
Siku mbili na kila kitu kimesimama kama hivyo.
Ehe, hapo kilichobakia ni setup ndogo ndogo, namalizia kitu ili jukwaa lizidi kwenda juu, na leo tunafanya check up ya sound.
Okay. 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 Ni kiasi gani, gharama ya kiasi gani ambayo imetumika kutengeneza jukwaa kama ile la Tigo Fiesta? Yani mpaka likimalizika itakuwa imetumika kama shilingi ngapi?
Ah, bwana, kwa kukisia ni hela nyingi sana.
Ambao yani kidogo tu tuende hapo kwenye milioni ngapi ngapi hivi?
Ehe. Yaani inaweza ikafika hata kwenye 100 hata na nusu hii.
Milioni 100. E bana, exclusive kabisa hii hapa kutoka Rick Media. Milioni 100 zimekatika katika kutengeneza jukwaa la Tigo Fiesta 2019 kwa Dar es Salaam, yani levels baby, hizi kweli ni levels. Watu gani ambao unakuwa unahusika nao sana sana pale kwenye pale Clouds pale ambao sasa wao ndo wanakuambia bwana hapa sasa nenda kafanye hiki kafanye hiki, ni wakina nani sana?
Viongozi wangu wa kwanza anaitwa Fauzia, wa pili anaitwa Ray.
Okay. Okay.
Hao ndo viongozi ambao wananiambia kwamba stage tunaitakiwa tuwekee hivi au tuwekee hivi, wana design ya.
Okay.
Na mimi ndo naenda vile wanavyotaka wao viongozi wangu.
Okay. Tumekuwa tukiona utofauti wa stage za Tigo Fiesta katika mikoa tofauti tofauti. Ni nani ambaye huwaga anatoa idea kwamba bwana, mkoa huu hapa tunataka tuone vitu fulani kwa nyuma, mkoa huu hapa tunataka tuone vitu fulani kwa nyuma? Kwa Dar es Salaam watu wategemee vitu gani sana na mtu gani ambaye huwaga anatoa hizo idea?
Idea mara nyingi nikiwa mkoani, idea huwaga ananipa huyu kiongozi wangu Ray.
Okay, okay.
Ila idea nyingi tukishamalizaga kama mikoani, tukija idea anayotoa hapa ni kubwa sana kama hivi unavyoliona jukwaa la Fiesta.
Okay, okay, okay.
Kwa sababu tunatengeneza majukwaa kote, lakini tukifika Dar es Salaam jukwaa linakuwa ni kubwa zaidi.
Lazima iwe kubwa. Okay.
Kwa hiyo yeye ndo ananidesignia na ananitumia michoro yote anayoitaka yeye.
Okay. Kitu gani ambacho kinafanya Dar iwe na stage ya tofauti kuliko mikoa mingine?
Unajua ukisema da kila na ndio burudani ilipozaliwa.
Ndio burudani ilikozaliwa. Ehe.
Sasa ukisema da ni lazima udesign kitu ambacho kila Mtanzania anayojua, anaofuatilia mambo ya burudani. Kwa hiyo mara nyingi lazima hata akiwa mkoani atahama atakuja Dar kwa ajili ya kuiona ili tamasha.
Watakuja Dar. Okay.
Kwa sababu anajua kwamba wanapokuja kuletewa mikoani na Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Kwamba jukwaa lazima Dar es Salaam ni design tofauti na la mikoani.
Okay.
Kwa hiyo Dar es Salaam huwa linakuwa kubwa zaidi.
Kubwa zaidi. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnafanya kazi na Clouds Media Group, au sio? Kuna story nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba bwana Fiesta sasa hivi imeshuka, wanafanya kiingilio bei ndogo sana, shilingi 3,000 na nini. Watu kama ukisikia maneno kama hayo, wewe unaweza kuambia kitu gani? Labda kuna utofauti gani mpaka Fiesta wakaamua kushusha bei?
Sisi tunaweza tukasema ni maneno, kwa sababu we mwenyewe ukifikiria imeshushwa bei, lakini angalia gharama hivi vitu imekatika mamilioni ya pesa.
Okay. Okay.
Ina maana kwamba wao wenyewe wanajitegemea, hawategemei kusema labda kiingilio ndo tukasema eti kitawalipa watu.
Hawategemei kiingilio yani. Okay.
Kwamba bajeti ishatoka na bajeti ishafanywa. Clouds wenyewe unajua ni kisima cha burudani kile, kwamba kila kitu kinategemea pale na kinatoka, kwamba kishapangwa.
Okay.
Hatuwazi kwamba sijui eti kiingilio shilingi 3,000 kwa 5,000 ukasema labda Fiesta itakuwa hivi vile.
Okay.
Hakuna, Fiesta itakuwa vile vile miaka yote na itazidi kuitwa vile vile Fiesta.
Okay. Au sio? Okay, bana, jamaa ambaye anahusika na stage anakuambia kwamba Fiesta yenyewe inajitegemea kama unavyoona kwamba jukwaa limetumia zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kukarabatiwa tu, na hapa tunaona hajaisha, na leo ni Ijumaa, tumebakisha siku moja tu ambapo kilele cha Fiesta kiweze kufanyika hapa. Ni msanii gani ambaye wewe jamaa unatamani sana yani kwenye hii stage yako hii akitoka hapa aseme bana ile ilikuwa bonge moja la stage?
Kwanza nampenda sana Konde Boy.
Harmonize kutoka Konde Gang sasa hivi.
Harmonize. Konde Gangs.
Ehe.
Yaani wewe kwanza kaja na yeye mwenyewe kashaliona.
Amefika kumbe hapa.
Amefika hapa.
Aise, amesemaje baada ya kuona sasa maandalizi?
Na yeye mwenyewe kashaliona. Kwanza kuona yeye mwenyewe anakuambia kabisa sijai kuona jukwaa Afrika hii.
Afrika yani. Bana, exclusive nyingine hii hapa, jukwaa kama ile Afrika yeye hajawahi kuona kutoka kwa Harmonize sasa.
Afrika hii. Hajai kuona mpaka na mziki wenyewe.
Ambao yani ameusikia, amesikia kidogo tu.
Kidogo tu, ila Mungu akijalia inaweza kaa leo mziki tukauachia kidogo auone.
Okay, watu wasikie, watu watemeke.
Watu wasikie, watu watemeke huko Mbagala huko. Kila mtu atasikia kuanzia leo.
Hivi mziki hii sound ikiwashwa hapa inaweza ikafika mpaka maeneo gani?
Yaani inaweza ikafika mpaka Gongo la Mboto.
Acha basi. Kwa hiyo sound inatokea hapa Uhuru, uwanja wa Uhuru mpaka Gongo la Mboto.
Yaani ni kweli. Mpaka Gongo la Mboto.
Bana, mbali ujue. Ah, usitujaze.
Kwa sababu ukiangalia watu wanafunga mziki, lakini angalia hata mita zenyewe za sound zilivyokwenda.
I say noma kweli.
Yaani ni mita kwenda juu mita 15.
I say
Sasa mita 15 kwamba urefu hata wa mstimu umepita, kwa sababu urefu wa mstimu ni mita 9.
umepita of course.
Sasa ukiangalia hii ina maana huko pale enyewe la uwanja umepitwa.
Kwa hiyo hapa mziki mpaka Gongo la Mboto. We. Kwa hiyo Gongo la Mboto huko mtu kama hajatoa 3,000 yake anaweza akatulia nyumbani afu anasikia, yani asikia kila kitu.
Usiku anasikia burudani, anamsikia Kila design ya msanii anamsikia.
Kwa hiyo au sio? Umesema Harmonize, msanii mwingine nataka unitajie tatu bora yako ambao unasubiri waje kwenye hii stage afu waseme bana stage ilikuwa noma sana.
Alikiba wa pili, wa tatu ni Weusi.
Wa pili wewe. Weusi. Kwa hiyo ndo wasanii wako ambao unawasubiri kwa hamu.
Sana.
Au sio? Kwa hiyo stage tutegemee kwamba mpaka kesho hivi saa ngapi ngapi itakuwa tayari.
Mungu akijalia mpaka kesho kuanzia asubuhi tu kila kitu kimeisha.
Itakuwa tayari. Bana, tulikuwa na engineer wa stage hapa ya Fiesta Dar es Salaam 2019 na ametuelezea mengi sana kuhusiana na stage hii hapa, gharama ambayo imetumika na vitu kama hivyo. Bado tuko hapa kwa ajili ya kuangalia ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinaendelea. Director Mo ndo mtu ambaye yuko behind the camera. Bana bro, asante sana.
Sawa.
Mimi nitakucheki tena kesho nije kuona imekuwaje, mziki nitausikia au nitakupigia simu. Haina noma bana, hii ndo stage ambayo wasanii wataenda kupanda hapa, alafu utaona ni kitu gani ambacho kitaenda kutendeka. Point ya msingi ni wewe kuweza kuendelea kukaa na sisi karibu kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia vile vile YouTube ni Rick Media. Subscribe pale ili uweze kupata update zote za kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Mimi nataka niende nikapige story na watu ambao wanasubiri Fiesta kwa hamu sana, au sio? Yo. Yes, bana, tuko zetu kijiweni hapa, kijiwe ambacho kiko karibu na uwanja wa Uhuru. Tuko kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao wamelipokea vipi ili swala la Tigo Fiesta kufanyika Temeke baada ya muda mrefu sana. Bro, inakuaje?
Safi, niko fresh.
Uko fresh?
Mimi naitwa Barnaba Pius.
Wewe unaitwa nani? Okay, uko hapa kijiweni, sio?
Nipo hapa jioni.
Okay. Baada ya kusikia kwamba Fiesta itafanyika Temeke tena uwanja wa Uhuru, hii taarifa wewe kwako ulisikia, ulipokea vipi?
Mimi nilipokea kwa furaha kubwa sana.
Okay, itakuwa ni mara yako ya ngapi kuhudhuria Fiesta labda, au bado hujawahi kuhudhuria, hii ndio itakuwa mara yako ya kwanza, au huna mpango, au iko vipi?
Mimi sijawahi kuhudhuria fiesta yoyote, hii ndio itakuwa mara ya kwanza, na mimi nimejipanga kuhudhuria fiesta ya mwaka 2019 kuangalia ina changamoto gani au ina raha gani katika kwenye furaha ya binadamu.
Okay. Okay. Wewe upo hapa kijiweni na kazi yako ni bodaboda, sio? Sasa siku hiyo itakuwa vipi?
Ndio kabisa.
Kwa sababu umesema unataka kuingia alafu kutakuwa kuna abiria tena, kwa hiyo utajigawa vipi? Au wewe siku hiyo utaacha kwanza bodaboda pembeni then uingie ndani?
Hilo swala la bodaboda litakaa pembeni kwanza, nikae ingie ndani asubuhi nikitoka kwanza, unajua watu wataanza kutoka muda saa 11, wakianza kutoka na kuja kuchukua bodaboda langu na kuanza biashara.
Okay. Au sio?
Lakini kwanza fiesta kwanza, kazi baadaye.
Bana, anakuambia Fiesta kwanza alafu kazi baadaye. Ataacha bodaboda pembeni, ataingia ndani kuangalia ile burudani kutoka kwa wasanii tofauti tofauti kutoka Tanzania. Ni msanii gani ambaye wewe unatamani sana kumuona akiperform kwa sababu hujawahi kuhudhuria Fiesta?
Kwa kweli katika ndani masuala ya wasanii, mimi kwa wasanii wa kibongo kwa kweli hakuna ninayemfagilia. Labda mimi napenda tu kusikiza biti zao na kucheza, lakini kusema kwamba namfagilia Diamond au Harmonize au Alikiba, kwa kweli hawako ndani ya moyo wangu.
Bana, kwa mara ya kwanza ndo nakutana na mtu ambaye hafagilii kabisa msanii. Yaani yeye anakwambia wasanii wa kibongo yeye hawafagilii kabisa, lakini yeye anapenda tu kusikiliza mziki, ila hakuna msanii ambaye yeye anamfagilia. Kwa hiyo yeye wote aenda tu kwa ajili ya kusikiliza tu pale mziki watu wanavyoimba na nini,
Basi hilo ndio litakalo nipeleka ndani ya uwanja ya kuangalia fiesta na kucheza.
lakini sio kwenda eti kumshabikia sijui msanii gani gani huko.
Hiyo sina ndugu, sina hiyo sina kabisa.
Wewe hiyo una hiyo kabisa. Kweli bro?
Kweli.
Au kwa sababu tu hapa ni
Hapana, hiyo nakwambia kweli sina kabisa ndugu ya kwanza.
wewe ni hamna tama. Kwa hiyo wewe nyimbo gani ambayo wewe unaisikilizaga sana?
Nyimbo nazosikizaga sana za nje, sio za Tanzania hii.
Nyimbo moja basi ya nje nitajie ambayo wewe unapenda.
Kama Chameleone ndio nayopendaga kuisikiliza kwa mara kwa mara katika kwenye nikiwa nyumbani kwangu naekaga muziki yake nasikiliza.
Okay. Okay. Lakini sio kibongo bongo.
Sio kibongo.
Da, bana bro ametisha sana. So tutakutana naye ndani humo kwa ajili ya Tigo Fiesta tarehe 8 mwezi wa 11 tarehe 8 mwezi wa 12 2019. So kama hujachukua tiketi yako fanya kama unaichukua, then tuone inakuwa vipi umo ndani ya uwanja, kwa sababu list ya wasanii ni ndefu sana. Endelea kukaa nasi kwa ajili ya updates kibao kuhusiana na Tigo Fiesta na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea, au sio?